Kwa jina la Yesu, kila mtoto atakayezaliwa kwa maisha yangu, hawe wa kike au wa kiume, huyo mtoto atapata elimu, atapata afya. Kama ni wa kike lazima aolewe, kama ni wa kiume lazima aoe, kwa jina la Yesu. Na hatutakuwa na aibu ya kuweka sahani kwa meza, kwa jina la Yesu. Nafuta aibu yeyote ya watoto kukosa elimu, ya wanawake kutoolewa na wanaume kutooa. Futa aibu sasa ya kutoolewa na kuoa na elimu. Mungu aliye hai, natangaza kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, Baba yangu na Mungu wangu, natangaza kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, watu wa Bwana watafanikiwa, watu wataoa na kuolewa. Kila mtu aombe jamani, usinyamaze, usinyamaze. Kuna mwanamke hapa anatamani kuolewa, lakini anga yake imefungwa. Natangaza hiyo aibu ifutike. Aibu inafutika kwako mwanamke, aibu inafutika kwako kwa jina la Yesu. Aibu inafutika kwako, inafutika, inafutika, inafutika katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Aibu inafutika, inafutika, inafutika. Aibu zinafutika katika maisha ya watu. Aibu zinafutika, zinafutika, zinafutika. Kwako hakutakuwa na aibu tena katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Kwako hakutakuwa na aibu tena. Kwako hakutakuwa na aibu. Nafuta aibu yoyote, nafuta aibu yoyote, nafuta aibu yoyote, nafuta aibu yoyote katika maisha ya mtu mahali hapa. Angalia, angalia aibu ikifutika, watu wanaachiliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kazi, watoto kukosa ajira, watoto kukosa elimu ya kuwatoza, wanawake kuwashika ndani ya ndoa. Ninafuta aibu ya kila namna katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ndani ya bara la Afrika nafuta aibu mbaya. Omba kwa sauti, futa aibu hiyo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Lazima ukae ndani ya ndoa kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Sema amen.